Katika siku ya tatu ya mkutano wa chama cha Republican RNC ambao umefanyika huko Wisconsin, moja kati ya hotuba zilizowagusa watu wengi sana ni ya mjukuu wa Donald Trump. Mjukuu huyu anaitwa Kai Madison Trump, ni binti wa mtoto wa kwanza wa Donald Trump, anaitwa Donald Trump Jr., ambaye pia naye alitoa speech yake pale. Hotuba ya Kai imewagusa watu wengi sana kutokana na ambavyo aliongea. Moja kati ya kile alichosema ni hivi: kwangu mimi yeye ni babu wa kawaida tu, anatupa pipi na soda wakati wazazi wetu watazami, anataka kujua tunafanya vipi shuleni kila wakati. Nilipoingia katika orodha ya heshima, alichapisha na kuwaonyesha marafiki zake jinsi alivyojivunia. Siku ya Jumamosi nilishtuka niliposikia kuwa amepigwa risasi na nilitaka tu kujua kama yuko sawa. Ilinivunja moyo kwamba mtu angeweza kumfanyia mtu mwingine hivyo. Watu wengi wamemweka babu yangu kwenye hali mbaya na bado amesimama imara. Babu, wewe ni msukumo mkubwa na ninakupenda. Vyombo vya habari vinafanya babu yangu aonekane kama mtu tofauti, lakini mimi namjua jinsi alivyo. Yeye ni mwenye kujali na kupenda, anataka kweli bora kwa nchi hii na atapigana kila siku kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Sasa msikilize Kai Madison Trump ambavyo aliongea huku na angalia reaction ya babu yake wakati anamsikiliza mjukuu.
Before I begin my remarks, I'm going to do something a little uncharacteristic. A Trump is going to give up the microphone. Doesn't happen often, you may never see it again. But I got a call on Monday morning from a young lady who said, "Dad, I want to speak at the RNC. I want to speak at the RNC because I want America to know what my grandpa is actually like." So for the first time ever on a stage, first time ever giving a speech, I want to bring out my eldest daughter and the eldest granddaughter of the President of the United States, your favorite president, Kai Madison Trump.
Hi everyone, my name is Kai Madison Trump. I am the granddaughter of Donald Trump. I'm speaking today to share the side of my grandpa that people don't often see. To me, he's just a normal grandpa. He gives us candy and soda when our parents aren't looking. He always wants to know how we're doing in school. When I made the high honor roll, he printed it out to show his friends how proud he was of me. I know. He calls me during the middle of the school day to ask how my golf game is going and tells me all about his. But then I have to remind him that I'm in school and I'll have to call him back later. When we play golf together, if I'm not on his team, he'll try to get inside of my head. I know. And he's always surprised that I don't let him get to me. But I have to remind him I'm a Trump too. Even when he's going through all these court cases, he always asks me how I'm doing. He always encourages me to push myself to be the most successful person I can be. Obviously, he sets the bar pretty high, but who knows, maybe one day I'll catch him. On Saturday, I was shocked when I heard that he has been shot, and I just wanted to know if he was okay. It was heartbreaking that someone would do that to another person. A lot of people have put my grandpa through hell, and he's still standing. Grandpa, You are such an inspiration, and I love you. The media makes my grandpa seem like a different person, but I know him for who he is. He's very caring and loving. He truly wants the best for this country, and he will fight every single day to make America great again. Thank you very much.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.